Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ishara ya msalaba ni sala kamili kama zilivyokuwa sala nyingine. Inapofanywa kwa imani ama tunapoisali kwa imani, ni sala iliyokamilika kwenye maisha ya imani za Wakristo. Unaposema kwa jina la Baba, ninamwambia Mungu, Mungu wangu, takatifuza akili zangu na fikra zangu kwa ajili yako. Yale yote nitakayo yafikiria, yale yote nitakayo yanena, basi yakawe ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Ninaposema na la Mwana, ninamwambia Mungu Baba, takatifuza hisia zangu, takatifuza matamanio yangu. Yale yote nitakayoyahisi na kuyatamani, basi yaweze kuwa ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Ninaposema na la Roho Mtakatifu, ninamwambia Mungu, nipe nguvu kupitia Roho Mtakatifu ili nikapate nguvu ya kutenda kazi zangu bila kuchoka, nikapate nguvu ya kuhudumia wale ulionipa bila kuchoka, nikapate nguvu ya kutenda mapenzi yako bila kuchoka. Lakini pia ishara ya msalaba tunapoifanya kwa imani inatukumbusha kwamba kila jambo linalotokea kwenye maisha yetu ni msalaba. Kama Yesu alivyobeba msalaba wake mpaka Kalvari, akawekwa juu ya msalaba na akafa kwa njia ya msalaba, basi inatukumbusha kubeba msalaba yetu. Ni ile misalaba ya kuchukiwa na watu, ni ile misalaba ya familia zetu ngumu, ni misalaba ya kukosa kazi, ni misalaba ya shule masomo, ni misalaba ya biashara zetu haziendi, ni misalaba ya madeni. Basi yote tunaiweka kwenye msalaba wa Yesu pale Kalvari, tukimwambia Yesu, hii ni msalaba wangu, unganisha na msalaba wako, basi ukanifanyie wepesi. Hiyo ndio maana ya ishara ya msalaba. Lakini ishara ya msalaba pia ina maana zingine tatu. Maana ya kwanza ni kwamba unapofanya ishara ya msalaba unakiri kwamba kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Pili, unapofanya ishara ya msalaba kila wakati unakumbuka ubatizo wako. Unakumbuka kwamba kwa njia ya ubatizo ulifanywa kuwa mtoto wa Mungu na mtoto wa kanisa. Lakini la tatu, unakumbushwa kwamba Mungu Baba alimtoa mwanaye wa pekee akaja ulimwenguni, akachukua mwili, akawa mwanadamu kama sisi, na akakubali kufa pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wetu sisi wanadamu. Lakini zaidi, ishara ya msalaba haiishii hapo tu, inakukumbusha kwamba una nafasi ya kutubu tena, una nafasi ya kukabidhi maisha yako kwa Mungu, una nafasi ya kukabidhi changamoto zako kwa Mungu, kwamba unapofanya ishara ya msalaba unajikumbusha kwamba kweli kuna Mungu aliye hai, kuna Mungu ambaye kwa njia ya msalaba aliniokoa na yeye hatashindwa lolote. Basi ishara ya msalaba katika maandiko matakatifu tutaipata kwenye ile kitabu cha Ezekieli ile sura ya 9 aya ya 4. Mungu mwenyewe anasema kupitia Ezekieli, basi na muwafanye ishara ya msalaba kwenye mpaji la uso kama ishara ya kinga. Pili, katika ile Injili ya Mathayo ile sura ya 28 aya ya 19, Yesu anaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwamba sisi kwa ubatizo ni wana wa Mungu na wana wa kanisa.